Hatukatai kuwa msafi.
Atavaa asubuhi, ikifika usiku akioga anabadilisha kesho asubuhi. Akivaa anafua.
Haifui sasa, yaani tunaongea kufua. Kubadilisha unabadilisha, unaiweka pembeni, inakula upepo.
Wapo watu unajua usafi ni, sikiliza Nikiza, usafi ni hulka.
Unatubishia wanaume. Haya, mwanaume ukiwa msafi sana tunakudoubt.
Sio kudoubt.
Eti unavaa boxer mara moja pap.
Usafi ni hulka, unatakiwa usafi. Yaani unatakiwa uwe msafi. Haimaanishi, haijaandikwa popote kwamba mwanaume anatakiwa kuvaa boxer airudie, airudie, airudie.
Na haijaandikwa popote kwamba mwanaume anatakiwa afue boxer kila siku.
Ndio maana mtu ambaye anaamua kuifua ikawa safi kila wakati anapovaa ikiwa imefuliwa ni vizuri. Kwa nini umdoubt?
Sasa Irene, ngoja nikwambie. Ukuta mtu sema na
Nimekwambia malizia Faustin.
Irene Faustin, ngoja nikwambie kitu sawa. Unaivaa siku ya kwanza pa unatoka unarudi. Unavoenda kuoga, hii unaipumzisha, inavuta upepo, unachukua nyingine, si ndio? Hii unaenda nayo. Kesho ukija unachukua tena labda nyingine, labda tuseme kama una box labda tuseme 10. Sawa? Unazipiga, maana hizo ni siku 10 unapiga. Ukishamaliza hapo unaweza kuzirudia ile mara ya pili sasa ile. Unazipiga siku 20 hizo tayari uko ushamaliza. Kwa hiyo ukivaa hapo sio umezivaa mara mbili, lakini baada ya siku ngapi? 20. Sio kuna tayari ishakula upepo ishakaa vizuri jamani.
Na wewe nitakufundisha usafi, unatakiwa ubadilike sasa.
Ah, kwani nimesema kwani
Boxer ukishavaa unaifua, ukija kuvaa tena unaifua ikiwa safi. Make sure uwe msafi.
hatujakataa. Lakini uko mazingira gani Irene?
Mwanaume pia mazingira gani kivipi?
Eh?
Kivipi?
Kwa Dar es Salaam siku 2 3 unyama.
Wewe unavaa boxer muda gani?
Mimi sasa mimi sinaona mnyamwezi.
Kwa hiyo unafua kila siku.
Ah, mimi sifui kila siku, ila siwezi kuirudia. Ila sifui kila siku, ila siwezi kuirudia. Unaiweka inakula kwanza upepo afu unakuja unairudia. Ila yani hauipigi double double, yani consecutive. Ah, unaitoa kwanza inapumzika. Siku unaangalia unaanza kuangalia tena, ipi yenye wafadhali? Unaona hii ina wafadhali, unachukua hivyo, unachukua. Ila kufua kila siku, huo muda natoa wapi Irene? Irene Faustin.
Yaani wewe bado uko nyuma sana.
Subiri nikwambie, ukitaka kujua kwamba watu wapo upande gani, na mimi nikwambia mwanaume ukiwa msafi sana, yani sana neat, yani mwanaume neat, achana na smart. Mwanaume msafi, yani kuna sema hawezi kukaa. Anaangalia mno hapa sijui nini nini, tunakudoubt.
Hamna doubt.
Tunakudoubt.
Mimi kwa upande wangu jukumu,
Kuwa casual, kuwa smart, sio unakuwa msafi.
acha basi nijibu. Mimi ninachojua usafi ni hulka, ni mtu anavyozaliwa. Kuna watu wenye hulka ya usafi, yani kuna mtu yeye always, hata enzi tunasoma, yani kuna mtu mnavaa shati jeupe wote, lakini yeye shati lake you will never meet shati lake hata amejidondoshea kitu. Mnajua wote mmekosa pasi, lakini yeye you will never,
Kuona shati lake haijanyoka.
always shati lake na nyie wote hamjapiga pasi.
Nina
Kama mnategemea kuweka chini ya kitanda, lakini na yeye pia ameweka hivyo, lakini ya kwenu wote yamejikunja, la kwake yeye ni safi. Na watu kama wanajifanyisha ndio walivyozaliwa, ndivyo walivyozaliwa na hulka au usafi.
Je, huyo anafiti kwenye kundi la mabandidu je?
Bandidu ni wewe mwenyewe. Kama unataka kuwa bandidu umeamua ni wewe.
Lazima awe, yani lazima kuna protocol nazo. Na umesema hivyo umenikumbusha story moja na bro wangu mmoja alipokuwa mdogo. Huyu bro anapenda usafi sana. Alikuwa hawezi kukaa chini bila kuweka jani. Yaani hata kama ni kajani kadogo ambako of course akikaa atakakalia sehemu nyingine kwa inachafuka. Ile alikuwa anaamini ni kama jani amelikalia lote. Yaani anachukua kajani anakata pap anaweka na anakaa. Poa, ni msafi na yupo smart. Ila sasa kusema ukiwa na usafi uliopitiliza, yaani mimi point yangu ndio hiyo. Usafi uliopitiliza. Sio wenyewe tunakuwa tunasema kuna kitu hakipo sawa bana. Yaani lazima uwe smart. Sawa, uwe smart, casual, fresh. Au uvae nguo chafu, unajua kupangilia hivyo kama.
Mimi kwanza nianze kujibu. Wajibu wa mtu kufua nguo za ndani ni mtu mwenyewe, kwa sababu unajifahamu, muhusika.
Musika. Ila sema hapo hapo Irene sema.
Unajifahamu zaidi. Mimi nakusaidia, nakupa tip. Kuna siku utaharibu. Fua nguo yako ya ndani wewe mwanaume hasa. Kuna mambo yako siku unaweza ukafanya huko ukaharibu. Kwa hiyo make sure kiustaarabu tu, jiangalie, fua nguo zako za ndani. Ikitokea mke wako amekusaidia well and good, lakini responsibility ya kufua nguo za ndani ni za kwako wewe. Na mtu akiwa msafi, me I have no doubt na mwanaume ambaye ni msafi, najua ni hulka.
Kwa unazifua.
Kama ambavyo mtu anaongea sana na mtu mwingine anafanya hivi hivi hivi, mwingine ni ana Penda kuwa charming kila saa, yani ni hulka, ndivyo hivyo hadi usafi. So to me no worries, no doubt kwenye hilo swala, no doubt at all.
Hivi Irene na Hivi Irene.
Hatua za Bi Mkubwa, mfariji namba moja wa taifa.
Kama hili si kubwa la kutushinda, basi Mungu atuepushe na makubwa zaidi. Tukiwarudishia makazi, hii ndio faraja kwao.
Hatua kubwa za uthubutu zimetupitisha kwenye maridhiano kama taifa, upendo, utekelezaji wa miradi na mshikamano.
Mi mama nina watoto wote, sina kundi, wote wangu, wote nalea.
Kila hatua zake ni tunu kwa taifa letu. Yes, huyu ni Bi Mkubwa. Asante kwa hatua tatu za kibabe. Hatua za Bi Mkubwa.
Tumefika ahe, dunia mpya ahe, fungua fursa, fursa, fursa kwa mamlaka ya dunia mpya, kwa taarifa tutawashika, hamtoanguka. Popote ulipo twawafikia, iwe mtoto malkia, dunia mpya yawasikia, oh, yawasikia. Kwa changamoto, furaha pia, singi michongo kuwainua, dunia mpya imewafikia, oh, imewafikia. Nasimama Bongo FM, Bongo FM, Bongo FM. Wakina mama Bongo FM, Bongo FM, Bongo FM. Na vijana Bongo FM, Bongo FM, Bongo FM. Wakulima Bongo FM, Bongo FM, Bongo FM. Ukiwa njiani kazini, sikiliza kwa makini. Hisi hili ya zamani, zamani, zamani. Sauti yako twathamini, endelea kutuamini. Karibu sana hekaluni Bongo FM, karibu dunia mpya inafungua fursa, hekalu la burudani, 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 manguli wa uhakika, hekalu limeitika, asiyejua ni nani, ni nani, ni nani? Nasimama Bongo FM, Bongo FM, Bongo FM. Wakina mama Bongo FM, Bongo FM, Bongo FM. Na vijana Bongo FM, Bongo FM, Bongo FM. Wakulima Bongo FM, Bongo FM, Bongo FM. Nasimama Bongo FM, Bongo FM, Bongo FM. Wakina mama Bongo FM, Bongo FM, Bongo FM. Na vijana Bongo FM, inasikika wakulima dunia mpya, Bongo FM.
Makofi na vigelegele kwako, makao makuu ya nchi 89.7 Bongo FM Dodoma.
Kushiriki Pesa Chapchap kama unatumia mtandao wa Tigo, ingia kwenye menyu yako ya malipo, nenda kalipe bill, weka kiasi shilingi 1000 tu kwenda namba ya kampuni 929296, kumbukumbu namba 333 au neno Bongo, weka namba ya siri kuthibitisha muamala wako. Kumbuka, kadri unavyocheza mara nyingi zaidi ndivyo unavyojiweka karibu na ushindi.
Hairuhusiwi kucheza kwa walio chini ya miaka 18. Cheza kistaarabu.
Kushiriki Pesa Chapchap kupitia mtandao wa Halotel, Vodacom na Tigo, ingia kwenye menyu yako ya malipo, lipia bill, weka kiasi shilingi 1000 tu kwenda namba ya kampuni 929296. Kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo, kisha weka namba ya siri kuthibitisha muamala wako. Kadri unavyocheza mara nyingi zaidi, ndivyo unavyojiweka karibu na ushindi.
Hairuhusiwi kucheza kwa walio chini ya miaka 18. Cheza kistaarabu.
Bongo FM, baby. Everybody say my DJ Kobo. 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 Yeah, it's your boy Copy Nova. Nimechill na skizo fly over. Burudani na chongo na bulldozer. DJ Kobo kwenye mashine na taking over.